Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika hoja hii nyeti na muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Profesa Magembe na Naibu Waziri Injinia Lamo kwa kazi nzuri wanayoifanya kuiongoza hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mdau mkubwa na naamini kwamba maendeleo ya watu na utunzaji wa mazingira ni vitu viwili ambavyo vinaendana. Yaani environmental conservation can coexist with social economic development. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali inayoendelea katika pori la hifadhi la Kimisi, nimeanza kuwa na mashaka kwamba tusipojipanga vizuri kama nchi, itafika mahali nchi yetu itageuka kuwa jangwa. Wakati mimi ni mtoto, Kimisi, pori la akiba la Kimisi, tulikuwa tuna wanyamapori wengi, kulikuwa kuna twiga wengi mle, kuna zebra na wanyama wengi, tembo. Lakini hivi sasa ukienda kwenye pori la akiba la Kimisi limejaa ng'ombe kutoka nchi za jirani. Nimeangalia kwenye sheria za nchi yetu, nimeangalia kwenye mpango wa taifa wa ardhi wa 2013 mpaka 33, sijaona sehemu yoyote inayosema kwamba mapori ya akiba yatumiwe na ndugu zetu wa nchi za jirani kufuga ng'ombe wao, na wakati wananchi wetu wana shida ya malisho bora na wana shida ya maeneo ya kulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa upande wa Karagwe, kata ya Rugu, Nyakasimbi, Nyakakika, Nyakabanga, Bweranyange, wananchi wangu wana shida sana na maeneo ya malisho bora na wana shida sana na maeneo ya kulima, lakini wanapakana na pori la akiba la Kimisi ambalo inasemekana kuna ng'ombe wengi sana kutoka nchi za jirani. Nipende kuiomba serikali iliangalie hili swala. Mimi kama kiongozi siwezi kuingia mle kwenye pori, hata wananchi wangu wanashindwa kuingia. Na kwa kuwa wananchi wanafahamu kwamba haya mapori matumizi yake hayafati sheria za nchi za mapori ya akiba, wengine wanashawishika kuingia mle kwa sababu hawako tayari kuona ng'ombe wao wanakufa kwa sababu hawana malisho, na wakati kuna wafugaji kutoka nchi za jirani wako kwenye lile pori. Kwa nipende kuiomba serikali iandae tume, iende mle ichunguze status ya Kimisi irudi kwenye pori la akiba, na mimi na madiwani wangu tutafata utaratibu pale itakapobidi, kama ni kuomba serikali itenge maeneo kwa ajili ya wakulima na wafugaji, basi tufate utaratibu wa bottom up kwa mujibu wa sheria za nchi zetu. Lakini tusiwe prescribed, watu wanatoka nchi za jirani wanakuja kufugia kwenye mapori ya akiba, na hiki ndo chanzo cha migogoro. Nazungumzia kwa Kimisi, lakini naamini pengine picha ya Kimisi inafanana na mapori ya akiba mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri serikali baada ya kuclear Kimisi ikawa katika hali ambayo inafata utawala wa sheria, turudi kule zamani ambapo lile pori la akiba lilikuwa ni pori ambalo tunaweza tukafanya utalii. Wenzetu nchi ya jirani ya Rwanda wana ardhi chache, lakini wanaitumia vizuri. Kwa mfano pale Kimisi, ninatamani sana serikali ituletee twiga, ituletee zebra, ituletee tembo, pawe conserved, tuweze kufanya utalii kama majirani zetu Rwanda wanavyofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili niombe serikali, kwa sababu wakati wa kutenga Kimisi serikali haikuhusisha vijiji vya jirani kunyosha mipaka. Katika hili pia serikali iende pale Kimisi, hizi kata ambazo nimezitaja, tuangalie upya ile mipaka, tuweke mipaka ya kudumu. Lakini mimi naamini kabisa kama mbunge wa Karagwe kwamba Wananchi wa Karagwe tunaweza tukawa tuna conservation ya pori ambayo inatuletea mapato ya kitalii na wakati huo tukapata malisho bora na sehemu za kulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende pia kuiomba serikali, sasa haya ni mambo ya kitaifa kidogo. Kuna asilimia 25 ya mapato kutoka pori za akiba zinatakiwa kwenda kwenye halmashauri kusaidia vijiji ambavyo viko jirani na mapori ya akiba. Lakini kwenye halmashauri ya Karagwe hii hela hatujawahi kuiona. Nipende kumwomba Mheshimiwa Waziri Profesa Magembe, utakaposimama kujibu hoja pia nisikie msimamo wa serikali kwenye Kimisi, na pia nisikie msimamo wa serikali kuhusu asilimia 25 ambayo inatakiwa kuja kwenye halmashauri ya Karagwe kutoka kwenye mapato ambayo yamepatikana kutoka kwenye mapori ya akiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la utalii kwenye nchi yetu umekuwa ni wimbo sasa, tunasema nchi yetu ina potential ya utalii, inaweza ikatuingizia fedha za kigeni zaidi, lakini sioni mikakati ambayo inanipa matumaini kwamba sasa sekta ya utalii itakuwa kuweza kuchangia pato la taifa. Nipende kuishauri serikali, Wizara ya Maliasili na Utalii isifanye kazi kwenye silos, mshirikiane na wizara nyingine. Kwa mfano, kama kuna maeneo ambayo ni ya kipaumbele kwenye uwekezaji wa utalii, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ishirikiane na Maliasili kuhakikisha hayo maeneo yanapata miundombinu ili tuweze kuvutia uwekezaji kwenye hayo maeneo ya utalii. Tanzania imekuwa nchi ya kwenye ranking nchi ya 130 na wakati kwenye vivutio duniani ni wa pili. Hii inaonyesha kwamba hatujajipanga, na tukijipanga sekta ya utalii inaweza ikatusaidia kukuza uchumi wa nchi na kutengeneza ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna swala la mambo ya kale, na hii ni sehemu ambayo tukijipanga vizuri inaweza ikatusaidia kuongeza pato na ajira kwa wananchi wetu. Karagwe kwenye historia na sisi tumo tena. Kama mnakumbuka, Speke na Grant walipita Karagwe wakati wanaangalia jinsi ya kwenda Uganda, na Chifu Rumanyika kwa mfano, sehemu ambapo Chifu Rumanyika makao yake alipokuwa anakaa. Naiomba Wizara ya Maliasili na Utalii tusaidie. Nimeshaongea na wana diaspora kutoka Karagwe, wako tayari kushirikiana, lakini tunahitaji msaada wa serikali kutuwekea miundombinu ya pale, na tukae tuangalie namna gani tunaweza tukasaidia kuhifadhi mali kale kwa Karagwe na sehemu nyingine za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kidogo kwenye kata ya Bweranyange. Sisi tuko kwenye, hizi ni wilaya ambazo ziko mipakani na nchi za jirani, na ni vizuri tukahakikisha tunatunza ulinzi na usalama wa mipaka yetu. Lakini kule kuna kambi ndogo kwenye kata ya Bweranyange ya jeshi. Wananchi wangu wananipigia simu wanalalamika kwamba wamefika mahali wanaogopa kuoa wanawake wazuri kwa sababu wanahofia eti watanyang'anywa na wanajeshi. Mimi siamini kwamba hali iko hivi, lakini toe
Asante.
kwa wananchi.
Asante sana.
Naunga hoja na kushukuru sana.